Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwanasheria wa jimbo la San Mateo Stephen Westgate amesema Mike Tyson hana kesi ya kujibu kwa kuwa kijana aliyepigwa na bondia huyu hajataka kufungua mashtaka yoyote na wote wamekubaliana kuyamaliza nje ya mahakama. Tyson angeshtakiwa kwa makosa tofauti baada ya kumpiga ngumi abiria aliyekuwa akimsumbua kwenye ndege ya JetBlue April 20, ila baada ya mashahidi kutoa ushuhuda kuhusu tukio hilo, mlalamikaji alionekana kwenye hana makosa zaidi. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo Mike Tyson aliweza kuepukana na nyundo ambayo ingeweza kumkabili siku za hivi karibuni. Tunafahamu kwamba hiyo April 20 aliweza kukutana na moja kati ya mashabiki zake kwenye ndege, na yule shabiki alikuwa excited sana kumwona mzee baba Mike Tyson mpaka kufikia kuwa karibu naye na kuweza kumsumbua kwa kiasi cha juu ambacho ilipelekea Mike Tyson kuweza kughadhibika ama kuweza kukosa uvumilivu na kuweza kumpiga shabiki huyo ngumi, na hii ilipelekea Mike Tyson kuweza kuhusishwa kufunguliwa mashtaka mbalimbali. Na mpaka this time na kuletea habari hapa ni kwamba watu hao wawili wameweza kukaa chini na kuweza kuyamaliza mambo hayo ambayo yalikuwa yanaweza kumkabili Mike Tyson bana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.
Za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.